Tasnia ya mavideo vixen ni kama sasa hivi wewe ndo unaishikilia. Kwenye video yako ndo mmechoma magari,
Yeah, tumechoma.
na wewe ukalipwa thamani ya shilingi ngapi baada ya kuchoma gari ya milioni 12?
Bajeti iliyowekwa ilikuwa ni kubwa sana kama mlimsikia mwenyewe anavyosema, it's almost 100 million. Kwa hiyo nimelipwa vizuri pia. Ila siwezi kutaja exactly pesa ambayo nimelipwa, ila nimelipwa vizuri.
Hivi kwenye utaratibu wa kupanga kufanya promotion ya kitu kuzidisha bei, kumbe inatakiwa gang nzima ikae ili kwenye maelezo msijichanganye.
Kwa nini unasema hivyo wakati ni uhalisia?
Si ndio kama hivyo unavyosema na wewe unakuja mle mle kwamba imetumia milioni 100, ni kama mlikaa kamati kutuzidishia fedha.
Hatukuzidisha fedha, video imeshutiwa kwa gharama kubwa, ameinvest pesa nyingi. Kwa hiyo alijaribu kuongea hivyo tu, sio kwa sababu mumzungumzie katumia pesa nyingi, ila anajaribu kuonyesha uhalisia kwamba unatakiwa uinvest ili upate kitu kizuri.
Vile hivi imeshutiwa wapi ile? Ni hapa hapa Mwalimu Nyerere pale.
Ya airport ya Tanzania.
Asa mbona kwenye maelezo tena director ametuambia ile ilishtiwa sio Bongo pale. Mimi nikajua ilikuwa sehemu nyingine, kumbe Bongo hapa hapa na hela zote zile zikatumika.
Kuna vipande vilionekana baadhi hapa, kuna vingine sio hapa kwa sababu mazingira hatukushuti hapa, tulisafiri pia. Yeah, kwa hiyo alichosema director yuko sahihi.
Mlisafiri mkaenda kushuti wapi?
Waelewa, tulisafiri tu.
Wapi?
Unataka kujua kwa sababu gani?
Si nijue kwenye ile milioni 100 tulipigwa au vipi? Kwa sababu kama ni hapa hapa Mwalimu Nyerere pale, lakini pia na nchi nyingine ni wapi tujue sasa, tupimanishe hapa tujue kweli bwana wa Tanzania hatujapigwa.
Tulisafiri, eleweni tu hivyo, lakini gharama zinakuja nyingi zaidi kwenye kukodi vitu, kukodi ndege, audience kuwa zaidi ya 100, watu walikuwa wengi sana, wote kulipwa na walilipwa vizuri. Kwa hiyo hela lazima ifikie hicho kiwango.
Kwa hiyo tukubaliane sasa kwamba ilikuwa wapi sasa.
Hayo sasa director ndo alisema, basi mumuulize director.
Wewe hayakuhusu.
Haya, mimi hayanihusu. Mimi
Si ulisafiri na wewe lakini ulienda nchi za watu.
ya nchi za watu tumeenda, lakini ndani ya Tanzania pia tulisafiri.
Kwa nchi ya watu ambayo ulienda wewe ilikuwa wapi?
Muulize director, mimi sikumbuki.
Na nasikia ukachukua na nafasi ya aliyekuwa mpenzi au ambaye sijui ni mpenzi wake, wewe ukaenda kama baby na yeye, kwa kama wapi nafasi watu, yani wewe na Rayvanny hapa tu hatoki.
Hamna bwana. Maisha ya location ni maisha ya kawaida, maisha ya kirafiki, ukaribu ni wa kawaida pia. Yeah, so hayo wanayosema bwana kwa kweli, haya ni ukweli.
Kwa hiyo tunamwambieje sasa mtu ambaye anaangalia hii news sasa anataka ajue kwamba sasa baada ya yale yote wewe na Vanny Boy hata hamna mahusiano, hayawahusu, yani mahusiano yenu nyinyi hayaingiliani kabisa na hayo wanayoyahisi watu.
Mimi na yeye hatuna mahusiano, tuna ukaribu wa kawaida tu, ukaribu wa kirafiki. Na sidhani kama kuna evidence yoyote ambayo inawahakikishia Watanzania kuhisi kwamba mimi na yeye na mahusiano.
Anyways, ni kitu gani ambacho unakipenda kwa Rayvanny sasa?
He's a good person, ni mcheshi, anapenda sana utani, mkiwa naye hauwezi kuboreka, akiwa yuko okay, mtapiga story na nini. Ndio kitu ambacho nakipenda kwake, ni mtu wa utani, kwa hiyo kucheka lazima.
Watu wacheshi, hata vitabu mbalimbali vinaandikaga watu wacheshi ndo wanapendwa na mabinti.
Hamna mtu ambaye hapendi kufurahi, na hamna mtu ambaye anakwepa kitu ambacho kinampa furaha. Kwa kama kuna kitu kinakupa furaha lazima uwe karibu nacho na ukifurahie pia.
Ikatokea, ina kunongoneza, usimwambie mtu. Ikatokea bwana Vanny Boy anakutaka, upo tayari kuhamia next level pale?
Sasa ndo mpaka nitake.
Ndo anakutaka sasa. Ehe, sasa di uje huku, mimi kama Vanny Boy nimeamua nitulie. Mambo ya walovalishana pete watu mwenyewe yamenifanya nikumbwe na furaha. Sasa nakuhitaji mama, maana tumeshine, tushazidisha bei kadha wa kadha, tumeshirikiana kwenye mambo mengi. Sasa tuje sasa kama familia.
Swala la mapenzi ni swala la hisia. Swala la mapenzi ni swala la hisia. Siwezi kuzungumza nitakataa au nitakubali, ila it depend amekuja vipi na amenikutaje. Yule ni mwanaume kama wanaume wengine.
Kwa majibu ni mawili, inaweza ikawa positive au negative.